Ya kumwaminisha kila mtu. Unajua mapenzi huwa yanaanzia moyoni, that's why nili request kadi ya Simba. Mimi sijawahi kuona kadi ya timu ya
Uto.
sijawahi kuona kadi ya timu ya Utopolo.
Ndio.
Sawa?
Hiyo imeenda hiyo.
Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo. Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafans. Sio, inaeleweka? Kwa kila upande naogeuka, kiukweli mimi nawakuta Simba.
Ndio.
Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba.
Ndio.
Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba.
Ndio.
So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana, wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza. Na ukisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Wa kimataifa mnyama, nasema unamjua Simba? Wa kimataifa mnyama, nasema
Mnaijua Simba wa kimataifa mnyama? Nasema mnaijua Simba wa kimataifa mnyama.
Nyama.
Mmeenjoy eh?
Sana.
Mmefurahi sana eh?
Sana.
Kuna deni mnatudai?
Asisi hamna deni.
Mmeenjoy hamja enjoy?
Na mkifa mnaenda peponi wote.
Ah. Mmefurahi sana. Basi ndugu waandishi wa habari, niwapongeze, tuwashukuru pia kwa kuitikia mwitikio wetu. Ndugu wageni waalikwa, tuwashukuru kwa kuitikia mwitikio wetu. Saa hizi usiku tunafahamu na mambo mengi, lakini mmeweza kufika hapa. Ndugu yangu Mwijaku, Simba wa kulia, Simba wa kuumwa, tunakushukuru Mwijaku.
Ngoja nizungumze kidogo. Nataka nitoe neno.
Ana
Kabisa.
sawa, wakati sio kwanza mkabidhi kibegi, mkabidhi vizuri tupate picha nzuri.
Wa kimataifa mnyama, nasema unamjua Simba?
Historia inaandikwa.
Wa kimataifa mnyama, nasema unamjua Simba? Wa kimataifa mnyama, nasema unamjua Simba? Wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama, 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 wa vikombe vingi mnyama, wa kimataifa mnyama, anaupiga mwingi mnyama, hatushikiki, hatukamatiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki, umeanza titi,
Inua juu, cha juu, cha juu.
Mama Posti imekuwa na furaha kubwa sana, imekuwa ni furaha kubwa
nasema kombe Msimbazi, sio leo toka zamani.
ya Simba happen. Lakini wao leo msanii bora Afrika kwa ujumla ameamua kuunga
Mmeenjoy eh? Huyu sio Simba yule wa kwenye picha au Simba wa utopolo. Huyu ni Simba wa mnyama King Kiba.
Huku wakiingia bingwa
DJ, ndugu yangu Mwijaku,
tunamkaribisha Simba Sports Club kama
mwanahabari mwenzangu, wewe unaongea sana.
pale kwenye tamasha la Simba
Naomba nikupe dakika moja na hii seti hapa.
tumefurahi wala Simba viongozi wetu.
Dakika moja uzungumze kwa niaba ya mashabiki wa Simba walau kwa uchache.